Huenda juhudi za kufadhili bajeti ya mwaka wa kifedha ujao kupitia mswada wa fedha zikakumbwa na changamoto iwapo mahakama itaitikia ombi la seneta wa Busia Okiya Omtatah na raia Eliud Karanja. Hii ni baada ya wawili hao kufika katika mahakama kuu kutaka agizo la kuzuia bunge kufanya shughuli za aina yoyote kuhusu mswada wa fedha mwaka 2024. Pia wametaka shughuli za kuchukua maoni ya umma kusitishwa kwa muda hadi kesi hiyo iamuliwe. Wanadai kuwa haikupaswa mswada huo kuletwa bungeni kabla mswada wa bajeti ijayo kuidhinishwa na bunge. Wanaonya iwapo hilo litatokea, huenda ni njama ya serikali kukusanya ushuru usiokusudiwa kufadhili bajeti na hivyo umma kupoteza fedha. Sasa wanamtaka jaji mkuu Martha Koome ateue jopo la majaji wasiopungua watatu kushughulikia kesi hiyo. Haya kijiri, chama cha mahasibu nchini ICPAK kimepinga nyongeza ya ushuru katika sekta ya uchukuzi, teknolojia na baadhi ya bidhaa.
The Institute is concerned on the inconsistency between the proposals in the Finance Bill 2024 and the National Tax Policy and the Medium-Term Revenue Strategy provisions that enable predictability and stability in tax laws.
Kauli sawa imetolewa na kundi la Linda Ugatuzi.
To America as if America is doing very, things are well, while at home even your DP does not want to hear your taxes. Convince your DP because he has left you. He believes the taxes are too high for his people. Come and have that conversation at home. Don't run away from Kenya.
The Kenya Kwanza regime and its tax policy is draconian, it is punitive, it is oppressive.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.